Na mtazamaji, kama umekuwa ukijiuliza ni nani anastahili kutoa mchango mbele ya bunge wakati ambapo wananchi ama umma umepewa nafasi ya kuweza kutoa mchango wao kuhusiana na ule mswada wa kuleta marekebisho katika sheria za uchaguzi, sijui kauli yako ni nini kuhusiana na suala hilo ama mchango wako huenda ni upi kuhusiana na marekebisho kwa sheria za uchaguzi. Nambari yetu ya arafa ni 22155. Unaweza kutuma kauli yako ili tuweze kuzisoma hapa tukiwa naye wakili George Kithi. Asante sana kwa kuungana nasi. Hebu kwanza tuambie, ni mtu binafsi anaweza kufika mbele ya kamati ya pamoja ya bunge kutoa mchango wake ama lazima uwe kwenye kikundi?
Shukran. Naam, lazima watu ambao wanafika hapo wawe na wametuma yale maombi yao mapema ili wakae katika ratiba ya siku ya bunge. Aidha maombi hayo yatafanywa kwa sababu ya vile mtu anavyotaka kuchangia katika ile sheria inavyotungwa. Kumbuka kwamba kuhusishwa kwa umma katika utunzi wa sheria ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo ni hatua muhimu katika utunzi wa sheria, na watu wanaoenda kupeana maoni yao aidha wanaweza kujiwakilisha wao wenyewe kulingana na mtu anaweza kuwa labda ni mlemavu na ile sheria itamwathiri kivipi na kuwaathiri walemavu wengine, ikawa kwamba labda inaathiri sekta fulani, tuseme madaktari, walimu. Je, sekta hiyo ama wale wanaohudumu katika sekta hiyo wanasemi gani? Kwa hivyo ama kuna yale makundi husika ambayo labda ni makundi ambayo yamejiunga, wao pia wanaweza kuleta maoni yao, na mengine pia ni ya kisheria. Kwa mfano tuseme ile kundi la wanasheria, madaktari ambayo yako katika sheria, yameundwa kwa mujibu wa sheria.
Na umesema kuwa lazima mtu atume ombi lake mapema. Sasa sheria kama hii ambayo imefanywa katika muda mfupi zaidi ukilinganisha na zile sheria zingine, mtu alikuwa anastahili ama kwa kawaida unafaa kutuma baada ya muda gani, kwa njia gani? Kupitia posta, kupitia barua pepe, ama unaweza kupiga simu kwa bunge useme niko na huu mchango ambao nataka kutoa mbele ya kamati ya bunge ya pamoja.
Naam, kamati ya bunge iko na wale wahusika ama maafisa wao ambao unaenda kujiorodhesha kwamba ungetaka kupeana maoni, unatoka wapi na utachangia sehemu gani katika vile vitita vya sheria. Kwa hivyo ukipeleka maombi yako, aidha pia utapewa wakati wa kuja kupeana maoni. Kwa hivyo utapewa siku fulani na pia wakati ambapo utapeana. Kwa hivyo wazambao uje kama leo saa 7, kesho saa 6. Kwa hivyo lazima, kwa sababu mpangilio, uende ujiorodheshe mapema.
Na mtu yote anaweza kukatazwa kufika mbele ya kamati hii?
Naam. Naam, unaweza kukatazwa ikiwa kwamba utakuwa na labda hupeani maoni ambayo yana mujibu wa jambo ambalo liko kwa mbele ya jopo hilo la kupokea maoni. Kwa mfano kama wanaongea kuhusu sheria za uchaguzi, wewe wataka kuongea kuhusu sheria za haki za kina mama kwa mfano, mambo tofauti ambayo hayalingani, ikawa kwamba hutasikizwa. Kwa hivyo lazima wakati unajitayarisha kwenda kuongea katika hoja zako ziwe ni hoja ambazo zinalingana na mambo ambayo yanachunguzwa ama yanasikizwa kwa upande wa maoni.
Na mtu ambaye tuseme kweli hoja zake anahisi kuwa zinaweza kuleta mchango mkuu katika sheria kama hii na akatazwa kufika mbele ya kamati hii ya bunge, ana njia yote anaweza kufanya nini? Anaweza kwenda mahakamani kulalamika?
Naam, akiwa yuajihisi sana kwamba ni lazima, ana haki ya kusikizwa. Kwa hivyo yaweza kwenda mahakamani kushurutisha kwamba stakabadhi zake zichukuliwe, asikizwe, lakini sidhani kwamba kuna watu ambao wanaweza katazwa sasa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaenda kudhorodesha. Bora ushapeana ilani kwamba wewe utajihusisha kwa jambo fulani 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 ambao lina mwafaka na linalingana na kuambatana sana na hoja ambayo ipo.
Na huu muda ambao umetolewa kuweza kusikiza michango kutoka kwa umma, je, kama watu ni wengi sana, muda unaweza kuongezwa ama wale wengine wataambiwa kuna huyu ambaye anasema jambo kama lile ambalo unataka kusema?
Kwa wakati huu muda uko ndani ya sheria, kwa sababu walitunga sheria kujipa siku 10 za kusikiza. Kwa hivyo ni muda ambao utakuwa mchache kwa sababu ya mazingira yalivyo, na pia tukumbuke kwamba wanaokaa sasa jopo linakaa Nairobi peke yake, halijaanza kukaa sehemu zingine za nchi. Kwa hivyo Utapata kwamba wananchi wengine kufika Nairobi itakuwa vigumu. Lakini inaonekana kwamba ni hali ya mazingira yalivyo katika hizi siku chache, kwa mujibu wa sheria zinazotungwa, siku kidogo ambazo zitakuwa ni sheria ambazo dhamira yake ni kutumiwa katika uchaguzi hapo mbeleni.
Kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema kinanishangaza ama nashangazwa nikiwaona watu ambao waliohusishwa, kwani walihusishwa na mpangilio wa aina gani?
Na mtu yoyote ambaye yataka kuhusishwa yaweza kutuma maombi kwamba asikizwe na watampa ratiba ni lini atakasikizwa. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye yojisikia ana maoni kuhusu hizo sheria yaweza kuja akapeana maoni yake. Kwa hivyo hakuna mapangilio muhimu ama mapangilio ya mtu yoyote ambaye lazima atoke mahali fulani, taasisi fulani, la hasha.
Thomas Ali Kaingu kutoka Mtwapa anasema mabadiliko ya sheria mpya ni sawa kabisa. Mwingine Jaseje Achie kutoka Koru anasema tungoje kidogo ndugu zanguni, muda si mwafaka. Mwingine hajasema jina lake, lakini anasema sikubaliani na haya marekebisho. Kumekuwa pia na suala la kutokuwepo kwa wabunge wa NASA katika vikao hivi. Je, inaweza kutatiza kwa vyovyote kupitishwa kwa sheria hii, ama iwapo sheria hii itapitishwa inaweza kupingwa mbele ya mahakama?
Naam, bunge lina jukumu la kutunga sheria kwanza ndani ya katiba, na likitunga sheria pia lina kwa mujibu wa katiba ni lazima litunge sheria ambazo zinaambatana na katiba. Ikiwa sheria itatungwa lakini haipingi katiba kwa vyovyote vile, haiwezi mahakama haiwezi kuingilia, itabidi itumiwe kama sheria. Lakini aidha kama sheria itatungwa alafu inahitilafiana na katiba, basi itafutiliwa mbali na koti. Nijuavyo mimi ni kwamba sheria hii vile ambavyo kuna utata itatungwa mpaka mwishowe, lakini mwishowe lazima itawekwa katika mizani ya aidha kama inaambatana na katiba ama haiambatani na katiba. Kwa hivyo ni vizuri, kwa sababu lazima tuwe tuna hali ya kuipima kama wabunge wamekuwa na kuwajibika ili sheria zote ambazo zitatungwa ziwe katika mizani sawia na katiba inavyotaka.
Na hii michango inayotolewa huwa inazingatiwa ama inachujwa? Italeta tofauti yoyote katika jinsi sheria ama jinsi mswada huu ulivyo na jinsi utakavyokuwa baadaye wakati ambapo michango itakuwa ishapokewa na wabunge?
Naam, ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Wakati tulipokuwa tunatunga katiba kabla kuipitisha, maoni kama haya tuliweka kule Bomas, Kilifi, Naivasha. Maoni hayo yote ndio yakatufanya tuende tukibadilisha katiba mpaka tukafika pale tulipofika. Mpaka leo ikawa kwamba tuna katiba. Ikiwa tunataka kuangalia kipengele cha katiba, tukitaka kujua maana ya katiba ni nini, ama kipengele hicho cha katiba kinamaanisha nini, tunarudi katika hizi stakabadhi ama rekodi ambazo tuko nazo, na tunaangalia kwani tulipokuwa tunachangia kuhusu hiki kipengele kwa twasema nini. Ndo aidha kwa sema kuhusu jinsia, ni jinsia, hatutaki kwamba jinsia moja iwe piku nyingine kwa zaidi ya theluthi mbili, vitu kama hivyo. Kwa hivyo huwa tunarudi katika maandishi haya ambayo tunachukua sasa mbele ya bunge ili kuweza kutathmini ni lini hisia za Wakenya wakati waliposema sheria hii itungwe na mipaka yake ilikuwa mipaka ya aina gani. Kwa hivyo haya vile ambavyo tunasikia kwamba wananchi wanasema, watasema wamalize. Sheria itatungwa, lakini itatungwa kwanza lazima itilie maanani sekta tofauti. Kama kuna watu wataumia kwa sababu hii sheria lazima itungwe, hali ya kwamba pia wao wataweza kutiliwa maanani. Lakini baadaye wakati kwa mfano mbele ya koti tukitaka kusema je, hii sheria inamaanisha nini? Kuna vile sheria inavyosema kwa sehemu ya maneno katika utunzi wa sentensi za sheria, alafu maana iliyojificha nyumaye ilikuwa inamaanisha nini? Kwa hivyo pale ndo tunakuja katika orodha kama hizi kusema wananchi walipeana maoni yao na wakasema vifuatavyo. Ndio ikawa kwa maana ile ni utunzi wa sheria kwa mujibu wa hisia za wananchi kama walivyojielezea, na sheria hiyo itawalinda na kuwaongoza namna gani.
Ibrahim kutoka Marsabit anasema mbona sheria ipitishwe baada ya wiki 3 au baada ya uchaguzi? Mwingine anasema Waliokuwa wanatoa maoni ya jana katika kamati ya bunge kuhusu sheria za uchaguzi walikuwa ni vibaraka wa Jubilee. Hayo ni maoni yake, hajasema jina lake. Mwingine anasema ni Athman kutoka Mombasa, hatutaki sheria nyingine kabla ya uchaguzi, kwani sheria haina makosa wala wafanyikazi ndio wenye makosa. Mwingine anasema sheria zitawafanya wajikaze. David Lukalo anasema mimi siungi mkono hizo sheria. Rashid Guracho kutoka Hola anasema mimi naunga mkono wabunge kubadilisha sheria mia mia kwa mia. Mwingine hapa kutoka Laikipia anasema naunga mkono usahihishwaji wa sheria hii ya uchaguzi na siungi maelezo mazungumzo yote nje ya taasisi zetu zilizoundwa kikatiba. Kuna wengine ambao wanaweza wamehoji kuwa baadhi ya mambo ambayo yameweza kupendekezwa katika mabadiliko ya sheria yako tayari kwenye sheria, haswa ile adhabu ambayo inapaswa kutolewa kwa msimamizi wa kituo cha kupigia kura iwapo atakosa kufuata yale maagizo ambayo anastahili kufuata. Je, hayo ni mambo ambayo iwapo yatachangiwa kutoka kwa umma yanaweza kuondolewa katika mswada huu?
Naam, yanaweza kuondolewa. Jambo moja kwa mfano nikupe tu kwamba wanasema ama wamejaribu kuhoji kwamba wakati wale returning officers ama polling officers wamekiuka kanuni za sheria zile ambazo zimewekwa na watafungwa miaka 5 kama wapatikana makosa mbele ya koti, lakini hawatapewa bond, ika kwamba watafanya kesi wakiwa ndani. Huwezi kusema hivyo, huwezi kusema kwamba kutunga sheria leo hii kama hivyo, kwa sababu katiba yenyewe inaashiria kwamba mtu yeyote akiwa amekamatwa ana haki ya kupewa bond, afanye kesi akiwa nje. Sasa leo hii ukiweka sheria kama hiyo, moja kwa moja inahitilafiana na vile katiba inavyosema. Kwa hivyo kile kipengele kitakapopelekwa kotini, moja kwa moja itakuwa wazi mbele ya koti kwamba huwezi kutunga sheria ambayo itahitilafiana na itakuwa na hitilafu na inakiuka kanuni za katiba. Kwa hivyo sheria zote lazima ziangalie katiba yasema nini, kisha ndio utunge sheria.
Naam.
Ukijitungia sheria kwa sababu labda mihemko ya siasa vile ilivyo, ikawa kwamba unakejeli katiba alafu baadaye koti itakataa. Kwa hivyo vipengele kama vile, kwa mfano maoni kama haya sasa yakipelekwa, lazima kutakuwa na ubadilishaji. Na wengine walikuwa wanasema kwamba kwa mfano niliwasikia wakisema adhabu hiyo pia ni kidogo kwa sababu unahujumu uhuru wa nchi, ile sovereignty, na kwa hivyo labda iongezwe mpaka miaka 10. Tetesi kama hizo zitatiwa maanani, alafu labda kuna kule kupima maji na unga. Kumbuka kwamba kuna Attorney General, mkuu wa sheria ambaye pia ataendelea kueleza wabunge vile sheria inavyosema.
Naam.
Naam.
Naam, asante sana Wakili George Kithi akiwa anatueleza kuwa sheria yoyote inayotungwa lazima iandamane na katiba na ile michango ambayo inatolewa na Wakenya ni lazima yaweze kutiliwa maanani wakati ambapo kamati ya pamoja ya bunge inaweza kusikiza mambo hayo. Matano kutoka Kwale anasema Kenya ni kubwa Mashirima, kikao kinafanywa Nairobi, hawa Wakenya wengine watapeana maoni vipi? Hatutaki sheria ibadilishwe. Mwingine anasema katiba iko, nani huitimiza? Hakuna haja ya kutunga sheria nyingine. Chris kutoka Syokimau anasema sheria za uchaguzi hazifanyi kufanyiwa marekebisho sasa wakati ambapo tunaelekea uchaguzi Oktoba tarehe 26. Hiyo ni njama ya serikali. Cletus Muthenya anasema haya marekebisho si sawa. Mwingine anasema kihakika ni kuwa hii katiba ina ubinafsi kwa mlemezo wa wapinzani, huu si wakati wake, ni baada ya Wakenya kuchagua kiongozi kwa sasa italeta shauku. Naitwa Mashirima Kapombe, ningekuwa na muda zaidi ningesoma jumbe zote ambazo zimetumwa, lakini asante sana kwa kutazama Elewa Sheria na KTN Leo kwa jumla. Tukutane kesho panapo majaliwa. Mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Usiku mwema. Asante wakili.
Thank you.